Sorry to cut you short.
Kamati ya pamoja ya bunge inayoongozwa na William Cheptumo na Fatuma Dullo ilizidi kuwapa wananchi na wadau mbalimbali nafasi ya kuwasilisha hisia zao kuhusu mabadiliko ya sheria za uchaguzi yanayoshinikizwa na chama cha Jubilee kabla ya Rais Uhuru Kenyatta na mpinzani wake mkuu kinara wa NASA Raila Odinga kurejea ulingoni kwa mchuano mpya wa Ikulu tarehe 26 mwezi huu.
Na je, huu ndio wakati mwafaka wa kuweka sheria wakati tunaona vyema kwamba taifa limegawanyika? Kwa sababu lazima tuwe wabunge ambao tunaenda zaidi ya vyama vyetu.
Mambo ya kura, computer is not a human being. Hata Yesu ile mnaomba akikuja hapa kupikia watu kura au returning officer, lazima mmoja atapita kura, mwingine ataanguka kura.
There cannot be any extra constitutional method to bring reforms, even to such a hot issue as the election.
I'm appealing to this committee and the parliament as a whole and the country as a whole that let us not do things which can become repugnant or retrogressive in the long run.
Sekta ya kibinafsi ikipendekeza suluhu ya haraka kuhusiana na nipe nikupe inayoshuhudiwa sasa kati ya Jubilee na NASA na kuvuruga mazingira ya kufanyia biashara huku uchumi wa taifa ukizidi kupata pigo.
Find a way in which the entire process of elections can be contained within the shortest time possible.
As you consider these amendments and all that, we hope that they will not have an impact of hampering the IEBC from doing the election by the 26th.
Baraza la makanisa nchini NCCK lilikutana mjini Limuru kutathmini yanayojiri katika ulingo wa siasa, huku viongozi wake wakipendekeza kubuniwa kwa nyadhifa zaidi serikalini.
Expand the executive of government by creating new positions to enable greater inclusivity and create wider ownership of government by Kenyan communities.
Na ili watakaobwagwa kwenye debe wasiondoke mkono mtupu.
Make provision for a dignified national opposition with facilitation and funding to be able to play its role of checking government in parliament and outside and promoting national integration and development.
Tume ya IEBC itawasilisha hoja zake mbele ya kamati ya bunge hapo kesho kuhusu mapendekezo ya kuzipiga msasa sheria za uchaguzi. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.